Nafikiri ni swala la kueleweshana tu, lakini kwa maana ya zote hizo ambazo wametaja zitakuja, zinakuja zile treni za kwa maana ambazo zinaonekana ambao watu wengi wanataka wanasema nzuri sana eh? Zitakuja zile na zile za coaches najua zinakuja, na nafikiri kwa watu ambao wana uzoefu, ukienda kwa nchi za wenzetu wanatumia coaches, lakini wanatumia vivyo na zile treni, mara nyingi zinaenda regional to regional. Yeah, kwa hiyo nafikiri hiyo tuwekane sawa hapo. Ukikuta kwa mfano zile EMU zinatumika kwa masafa marefu, unakuta treni ambazo zinaenda mwendo wa kilomita 360. Kwa mtu anaweza kaa masaa mawili tu, masaa matatu ameshafika. Lakini unapokuta treni inasafiri masaa 8, masaa 9, watu wengine wanaweza kahitaji kulala, watu wengine wanaweza kahitaji kidogo treni ambayo itakuwa much more comfortable kwa ajili ya masafa marefu. Kwa hiyo nafikiri ni ya kueleweshana, lakini all in all vitu vyote ambavyo wanaviona vitakuja vyote. Sasa tumesema vinakuja kwa awamu. Tuna awamu ya kwanza, tuna mabehewa kwa mfano yanakuja mabehewa 59. Yamekuja 14 tu. Kwa hiyo kuna awamu nyingine atakuja nafikiri mwaka kesho mwezi wa 3, kuna mwingine mwezi wa 6, zitaendelea mpaka mwaka 2024. Kuna treni zile ambazo ndio naona watu wengi wanazitaka sana. Nafikiri zile zitaanza kuingia mwezi wa Juni mwaka kesho. Na ile ikiingia tutawaonyesha na wataona tofauti yake, treni ya mabehewa. By the way, ile wanaoonyesha pale ni treni. Lililo chini yake wanaosema sijui liliahidiwa hili, limekuja hili, ile ni behewa, ile kule ni treni, lakini inakuwa na unit mbalimbali. Kwa nafikiri ni swala, unajua mambo haya ni mageni, kwa hiyo tunaeleweshana. Kila mmoja anakuwa na ufundi wake, lakini kama nilivyosema yanakuja. Sasa kuna swala lingine ambalo nimelizungumza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni swala la kusema si mabehewa yamekamatwa, si yanapigwa mnada. Maana yake mnada utakuwa ni kesho, si Ijumaa kesho. Sasa nimemwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu hakuna kitu kama hicho.